Katika tamthilia ya Alparslan naona kila siku mambo yanazidi kuwa magumu, yani kila siku mambo yanazidi kuwa mambo, na kila muda, yani kadri siku zinavyozidi kwenda tunaona tamthilia hii inazidi kuwa nzuri zaidi. Maana sisi tunachopenda ni kwamba kila tamthilia inatakiwa kuwa na changamoto nyingi ili tujue namna gani ambavyo changamoto hizo zinatatuliwa. Tunaona Avar Bey pamoja na kwamba hakumuua yule mwanamke, lakini kesi inazidi kusonga mbele na anaonekana yeye ni mwenye makosa, kwa sababu wananchi wameshindwa kabisa kuelewa kwamba Avar Bey hakuhusika na makosa, na yule mwanamke ambaye anasema kwamba Avar Bey alihusika na mauaji ya yule mwanamke, yeye ndiye miongoni mwa wale waliosababisha mwanamke huyo apoteze maisha kwa ajili ya kulinda ushahidi. Lakini tunaona pia katika tamthilia hii ndio ile kauli ya kikulacho kinguoni mwako tunaiona, kwani kaka wa Alparslan yeye ndo amekuwa mtu wa kwanza kuwa msaliti, kwani amefikia hatua ya kuingia dili na wanajeshi wa Emil Fazluya ambaye tayari ameshafariki na aliyemuua ni huyo huyo Kavut Bey, na kuwashawishi kwamba amewaahidi atawapa dhahabu nyingi ili wawe upande wake. Lakini tunaona kabla ya chochote akijaendelea, akiwa anapatana nao, basi Alparslan anafika maeneo yale baada ya kwamba walipokuwa katika msafara walimpiga Alparslan. Kwa baada ya hapo tunaona Alparslan anafika mahali hapo na kutaka kugundua kila kitu, lakini kwa bahati mbaya hakugundua chochote, kwa sababu miongoni mwa wale walinzi wa Emil Fazluya alipokuwa anakuja kumpa taarifa Alparslan alipigwa mshale. Alipopigwa mshale pia mlinzi mmoja wa Alparslan alitumia kisu chake kumpiga yule mlinzi na akawa amepoteza maisha kabisa. Lakini upande wa pili Tekfur Leon na yeye anaendeleza mipango yake, kwani katika miongoni mwa wale wafungwa ambao walikuwa wamekamatwa, waliokuwa wameshikiliwa na Tekfur Leon kuna askari wake. Kwa hiyo sasa askari wa Tekfur Leon wamekwisha kuingia kwa Waseljuks. Nini kitaendelea? Mimi na wewe hatujui chochote, lakini tunaona upande wa pili bwana, ule ukuta ambao Tekfur Leon alikuwa amesema ujengwe umefikia hatua nzuri na kufikia kuonekana sasa kwamba kazi ile imekwisha kufanyika. Lakini ukiachana hilo tunaona kwa upande wa pili kuna mtu ambaye Batul Bey alikuwa huwa anampenda sana ambaye ni Akinay Hatun. Lakini upande wa pili kuna yule ambaye alitoka katika familia au tunaweza tukasema alitoka katika koo tofauti, ambaye anafahamika kwa jina la Julia Hatun, na yeye pia anampenda sana mzee wetu Batul Bey. Lakini Batul Bey imefikia hatua sasa amekuwa anaogopa hadi kuonana na mama yake, kwa sababu aliongea ukweli hapo huko moyoni, akasema kwamba anampenda mama yake, na mpaka mama yake naye sasa anaamua kumsimamisha na kumwambia ni kwa nini anamkwepa kila anapomuona. Basi nikukumbushe kusubscribe ambaye hujasubscribe, na ambaye umesubscribe basi endelea kufuatilia channel hii, kwani tunajitahidi kufanya kila kitu kwa ajili ya kuwafurahisha nyinyi. Asante.